Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kupatikana tena leo na kuweza kukumbushana mambo mbalimbali ili tuweze kujisaidia sisi wenyewe. Na leo tutafundishana juu ya riadha. Riadha hii ni riadha nzuri sana na riadha rahisi sana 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 ambayo inaweza kukusaidia kwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikakuongezea maarifa, ikakuongezea kipato, ikakuongezea elimu na ikakuongezea mambo mengi mengi, kwa jua ndoto, kwa jua mambo mengi mengi insha Allah taala. Riadha hii itahusiana na jinsi gani unaweza ukamwita kiumbe ama jini mwema ambaye akaja kukusaidia pasina kukudhuru, bila kukuamrisha mambo mabaya na wala kukuelekeza mambo ambayo Mwenyezi Mungu asiyoyapenda. Usisahau mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Kama bado huja like hapo, huja subscribe, huja share video, basi wewe share inshallah, ili na wenzetu waweze kupata hizi video zetu kutoka Nadua Online TV, TV yetu pendwa sana sana. Nikwambie riadha hii ni riadha ambayo utaifanya usiku na mchana na haina haja labda ukae tu mle mule. Kwa unajiangalia kwamba labda usiku nitakuwa nasoma hivi maridadi fulani, usiku nasoma, mchana naweza nikasoma maridadi fulani, au hata usipokuwa ikiwa na idadi, lakini utafanya tu mara nyingi nyingi kisha unaondoka. Utafanya hivyo kwa muda wa siku wa 30 mzima ama siku 40, lakini kabla ukiona huyo jamaa amekuja basi nani una haji kukutisha, haji kukufanyia kitu chochote vile, atakuja kama ndotoni na atakuuliza. Kwa vile ambavyo unavyokuwa unafanya hiyo riadha, basi inahitajika haswa haswa uwe unatia nia kwamba unakusudia nini na nini. Baada ya kuja huyo ndugu yako au huyo khadimu, kisha utaendelea kumuomba vile unavyovitaka. Naam. Tuendelee na kuambia kwamba Mwalimu Libuka ni usikose vitabu vyake mbalimbali Kariakoo kwa Mtoro unaweza kuvipata pale. Ukifika utasema naomba vitabu vya Mwalimu Libuka, inshallah utaweza kujipatia vitabu mbalimbali ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe kokote pale ulipo. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali hususan ya kijini, matatizo labda ya ndoa, mahusiano, shida, dhiki, unahitaji kinga na vitu vingine, usisite kunitafuta hapo kwa namba ambazo unaziona sana za pita pita ili tuweze kusaidiana kwa mambo mbalimbali. Lakini vile vile unaweza kujikuta una swali unahitaji kupata ufumbuzi. Inshallah taala, kama jambo ambalo mimi nalifahamu naweza nikakuelekeza pasina shaka yeyote. Hujajiunga katika group la WhatsApp, tuma neno niunge kwenda namba ambazo unaziona hapo kwa tofauti tofauti, ili uweze kujiunga katika group la WhatsApp uende kwa pamoja na wenzako. Nikusii tena, kama bado huja subscribe, subscribe, like, kushare. Kushare kwako itakuwa ni njema zaidi kwa sababu inasaidia wale wenzetu ambao hawajaona Nadwa waweze kuiona ili tuwe watu wengi zaidi. Lakini kingine, kuna watu ambao nimefuatilia hapa, unakuta asilimia nyingi sana mtu anakuta anaangalia Nadwa afu bado asubscribe anatoka. Hii sio vizuri. Subscribe ili mwalimu wako naye ajue kwamba kumbe kuna watu wanaongezeka, wanapata masomo wanafuatilia, inakuwa ni rahisi sana. Inawezekana kwa somo kwa siku moja tutakuja kufundishana hata masomo matano, sita, mawili, matatu. Kwa hiyo vile tunapozidi kusubscribe, tuna like, tuna share video mbalimbali, sehemu nyingi kwenye magrupu ya sehemu nyingi kwenye magrupu, kwenye Facebook, Insta na sehemu zingine, kwenye status, inasaidia sana kuitangaza au kuiambia ndugu zetu waweze kufahamu Nadwa na ili na wao waendelee kuendelea. Naam, tuje katika jinsi gani unaweza jinsi gani unaweza kuita. Sasa wa huwa na hivyo antalazamu, itakulazimu wewe talawatiha kuisoma, talawatiha kuzisoma, laila wa nahara, usiku na mchana. Ya atika ati fi manamika, atakujia hapo katika usingizi wako. Wa yukhadimuka, na atakutendea kazi. Wa yuallimuka bima turidu, na atakufundisha au atakuelekeza ama atakufahamisha vile ambavyo wewe unahitaji. Ankuli shay'in minhu, katika kila kitu. Hii ni ismu jamu, kwamba unaweza ikawa la shari, inaweza ikawa la kheri, inaweza ikawa jambo labda unataka kuuliza, unataka kujua jambo labda, au unataka kufahamu siri mbalimbali labda kwenye Qur'ani, kwenye miti, kwenye nini. Unaweza kujikuta unahitaji kufanya hivyo na Mwenyezi Mungu akakuongezea haya mambo hiyo. Kwa hiyo la hataju ila hisab.
Hijabu wala saumu. Hii yenyewe huwa haihitaji labda hijabu yoyote yani, wala kufunga, hii haihitaji chochote vile unachokifahamu. Wala kata kuli dhawati la arwahi, na wala hahitaji la ukate kula, yani uache kula labda vyakula vile vyenye roho, wala hii haihitaji. Mfano kama unakuta majini wengine utaambiwa usile dagaa, usile nyama, usile mayai, usile maziwa, usile nini, vile vitu ndio vyenye roho. Usi hata dagaa usimle, unataka tu ule mboga za majani, ule tu ugali, ule na usile maziwa, labda ule mboga za majani, ule maharage na vitu vingine ambavyo havitokani na roho. Kwa hiyo hii wala hahitaji. Kwa hiyo anasema wewe antalazamu, itakulazimu wewe talawati ya kuizisoma laila wa nahara, kuisoma usiku na mchana. Kwa hiyo utatakiwa tu hapo uzisome, sio kwamba utakaa hapo chini au utakaa katika hicho chumba chako usiku na mchana, hapana. Ya atika ati fi manamika, atakujia huyo kiumbe katika pale ulipolala. Wayo khadimuka, na atakutendea kazi mambo ambayo vile unavyotaka kumtuma, na yeye atakusikiliza na atakufanyia ile mambo yako. Wayo alimuka, na vile vile na atakufundisha. Kuna watu ambao wanahitaji kufundishwa siri tofauti tofauti, ndio maana wazetu wa zamani walikuwa na mambo mengi sana. Unaweza kushangaa mtu mbona ana elimu ambazo sisi hatujawahi kuzisikia, kumbe yeye ameomba utaratibu kutoka sehemu nyingine. Sasa sisi huku tuna elimu zetu tunazijua wenyewe, ni nyingi tu ambazo labda mitishamba tunaitumia hivi, labda Qur'an. Unaweza kwa mfano ukamshangaa mtu akwambia bwana, mimi kupitia Ikhlasi navuta wateja, au mimi kupitia surati Juma mimi ndo natumia sana kwa ajili ya kumpandisha mtu cheo, au mimi bwana ili ni kumosha mtu bwana, na nimeshazoea kutumia hizo zilati. Na ukifuatilia hujai kumuona mtu, kumbe nini, kuna siri nyingine ambazo yeye kuna sehemu ambayo ameweza kuzipata. Bima turidu, yale mambo ambayo unataka, ankule shay'in, katika kila kitu. Wahia la hataji ila hisabu wala som, hahitaji hiyo katika kujinyima kitu chochote au kujizuia na kitu chochote, wala saumu wala qata'a ankula akala, wala hahitaji kujikatiza au kujinyima kula dhawatil arwahi, vile vitu vyenye roho. Kwa nini sasa utachokifanya, utasoma nini? Utasoma aya mbili ambazo zinapatikana katika surati Yasin. Utasema salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizur rahim. Nani unaposoma hiyo salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizul alim, dha salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizul alim, salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizul alim, dha salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizul alim, salamun qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul azizul alim. Kwa unapotamka maneno utakuwa unairudia hivyo kwa tasbihi yako, unasoma labda mara 1000, waenda kufanya kazi zako zingine au waenda lala na vitu vingine. Lakini sheria tu tunazotakiwa kwamba kile chumba kama usiku kiwe tulivu, kama mchana kiwe tulivu, kisiwe chenye kuingia ingia watu na kutoka. Unatakiwa jitahidi pale uwe pawe safi, uwe na hudhu, unatakiwa upate na mavazi meupe. Yani uwe na mavazi ambayo kanda nadhifu yenye rangi ya aina moja, nayo ni nzuri zaidi. Lakini vile vile kwamba wewe mwenyewe uwe ni mutanasifu anil janaba na vitu vingine, uwe umetakasika na hivyo vitu kama janaba na labda kama mwanamke yuko tohara na vitu kama hivyo. Lakini usiku jitahidi kama unaweza kusoma hata bila kuwasha taa, nayo ni nzuri zaidi. Lakini unapoenda kulala hakikisha wewe umelala na uso, amini huyo kiumbe atakujia hapo na atakuelekeza mambo mengi sana na atakuelekeza vitu vingi sana ambavyo vile ulivyokuwa ukifahamu, yani vile ambavyo utavyomuomba basi inshallah taala na yeye atakuelekeza. Kwa hiyo nini cha kuzingatia hapa kwamba unatakiwa usome kwamba hizi aya mbili, salamu qawlan min rabbir rahim dhalika takdirul aziz alim, wa mwenyewe kuna udhu safi, sehemu iwe tahara, ukipata baadhi fanya na mavazi yaliyokuwa ya rangi moja, lakini usikose kuwasha walau hudi ambao unatumika sana basi ni hudi sandal, hudi ndio hudi ambao unatumika sana katika kuhisha viumbe, kuna nani kudhihirisha viumbe. Hilo ndo ambalo unatakiwa ulifahamu. Naam, usisahau kama hujabado subscribe, kuja like na kushare na comment. Hii ni Nadua Online TV na mimi wako Mwalimu Nibuko. Usisahau kunitafuta kwa mambo tofauti tofauti, tutaweza kusaidia biiznillah taala. Fika Kariakoo kwa Mtoro ili uweze kujipatia masomo tofauti tofauti. Na habari njema ambayo nawaambia kwa wale ambao wenye kuhitaji vitabu cha miujiza ya surati Inna Anzalnahu, ni kitabu ambacho nimeeleza mambo mengi sana sana. Hicho kinapatikana kwa njia ya mtandao, yani uwe Dar es Salaam, uwe Kongo, uwe Kenya, uwe Mozambiki, uwe wapi, yani kokote pale ambao unanitumia tu, naambia Sheikh nikihitaji, basi nakupa maelekezo jinsi gani unaweza kuingiza hela na kitabu chako kile ukakipata pasina shaka yeyote. Wahitaji wa pete, dua, ushauri, maoni na vitu vingine, basi utatafuta kwa namba hizi ili tuweze kwenda pamoja insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.